Karibu katika sehemu ya 8 ya recap yetu. Kama bado hujatazama sehemu ya 7, basi hakikisha unagusa hicho kifaa hapo kinachotokeza juu kabisa upande wa kulia mwa skrini mwako ili tuweze kwenda pamoja. Lakini nakukumbusha wewe ambaye bado hujajua utaratibu wetu ni kwamba kila unapogusa alama ya kulike mara tu unapoiona tamthilia yote ile inapanda, basi ni kwamba tamthilia nyingine inafuata kwa haraka zaidi. Lakini idadi ya like ndio idadi ya tamthilia nyingine kupanda kwa haraka zaidi. Kwa ni vyema kama hujalike basi hakikisha una like mapema kabisa. Lakini pia kama bado hujagusa alama ya kusubscribe unaweza kufanya hivyo ili tuweze kwenda pamoja. Okay, tulipokuwa tumeishia na ndipo ambapo tunaendelea. Tuweza kushuhudia Mwamba Somun akiwa anapewa adhabu ya kutolewa ule uwezo wake wa kuinda mashetani na sasa atakuwa ni mtu wa kawaida, na madam alitekeleza jukumu hilo. Mwisho wa siku akajikuta anatokea katika dunia ya kawaida akiwa yuko hoi sana. Aliporudi katika dunia ya kawaida, ajabu ni kwamba Mwamba nywele zake zilizokuwa zimejikunja kunja sana tofauti na vile mwanzoni zilivyokuwa, sasa zikabadilika na kujirudi kama kipindi hicho ambacho alikuwa hana uwezo. Na hapa jamaa akawa ni mdhaifu tofauti kabisa na alivyokuwa imara siku za hivi karibuni. Jamaa katia huruma kweli kweli bana. Alipojaribu kunyenyuka akagundua kwamba mguu wake umerudi katika hali yake ile ya kwanza kabisa ya ulemavu. Hapa akagundua kuwa hawezi kabisa kutembea bila kutumia gongo lile alilokuwa akitumia kabla. Mwamba akajikuta tu anatiririka machozi. Kwa kitendo hiki cha huruma Mwamba alichoweza kukionesha, bibi Ana alishindwa naye kujizuia, akajikuta tu naye anatoka machozi. Jamaa akatamani sana kufa na akisema kuwa hana haja ya kuendelea kuishi katika dunia. Lakini wakati huu anaendelea kuzungumza mazungumzo hayo, ikatoka amri kwamba Somoni anatakiwa kufutwa kumbukumbu zake zote kuanzia siku aliyokuwa amepata ajali mpaka siku hii leo, na asahau kabisa kwamba aliwahi kuwa muinda mashetani. Kitu ambacho kundi hili hawakupenda kabisa kufanya jambo hilo, wakajisikia huzuni sana. Lakini huyu kiongozi na mdhamini mkuu akasema hawana namna ya kufanya chochote kile isipokuwa watimize jambo hilo. Lakini mdhamini mkuu hakuwa na namna yoyote ile, akazifuta kumbukumbu za Mwamba, akambeba na kumrudisha nyumbani kwao alikokuwa ametokea. Lakini pia akafuta mpaka zile kumbukumbu za wazazi wake, kwa maana babu na bibi, wasahau kabisa kwamba mtoto wao alikuwa na uzima siku za hivi karibuni, na kumbukumbu zitakazobakia ni kwamba Mwamba alikuwa ni mlemavu. Bibi Ana anaonekana upande wa pili akiwa anafungua ule mgahawa wake. Lakini hawakuishia hapo, wakarudi mpaka kule katika ofisi yao na kufuta kila kumbukizi ambayo Mwamba alikuwa akiitumia katika kuhakikisha kwamba anafanikisha upelelezi wake. Kitu hiki hakikumfurahisha kabisa Motak ambaye alijikuta amepata hasira sana. Upande wa pili huko ofisini bana, watu wamechafuka kweli kweli, na meya anasema kwamba kwa kitendo cha Motak kwenda kupeleleza eneo ambalo yeye alikuwa anamwaga maji yenye sumu, basi kimemkera kweli kweli, na anasema kwamba pasi kucha alfajiri kabla Motak hajaweza kufa. Na ukumbuke kwamba Motak ameambiwa kuwa hatakiwi kabisa kupambana na binadamu, na endapo atafanya hivyo basi atanyang'anywa uwezo wa kuwa ni mwinda shetani. Kwa sasa alihitaji kabisa kumjua Motak kiundani zaidi, na hapa alikuwa anaonyesha ile video ambayo Mwamba Motak alikuwa ameweza kugongwa na gari na alikuwa ameipuuzia. Sasa kuja kuitazama kwa awamu hii alibaki anashangaa kweli kweli, bonge la ajali kubwa kiasi kile, alafu watu waliweza kutoka wakiwa hai kabisa. Hichi kitu kikabaki kinawashangaza, hawa watu ni wakina nani? Chansing mara baada ya kujua mpango wa serikali kwamba anatafutwa sana, siku ya leo alitimba moja kwa moja mpaka makao makuu kwenye ofisi ya meya, na hapa alikuja na mpango wake. Japokuwa alitaka kumzuia, ila akazungumza kwa kusema kwamba najua mna mpango wa kumtafuta Motak, sasa mimi mniachie kazi hiyo, nitakwenda kumtafuta. Aliweza kushuhudia balaa zito ambalo Mwamba Chansing ameweza kulifanya. Meya hakuwa na shaka kabisa na akampatia kazi hiyo na kumwambia kuwa na kuamini. Kesho yake mapema na alfajiri, Mwamba Somoni aliamka kutoka katika kitanda. Hali yake ya mguu bado ni ya ulemavu vile vile. Sasa hakuna kitu chochote ambacho anakikumbuka na amesahau kila kitu. Akawa anaelekea shuleni akiwa ameshika gongo lake. Amejui kabisa kwamba huku shule amepata umaarufu mkubwa sana siku za hivi karibuni kwa sababu aliweza kukishambulia kikundi cha wale watu wanaoonea watu hapa shule. Watu wakiwa wanamuogopa kweli kweli, walihisi kwamba Mwamba huenda anaigiza. Wakaipiga ile fimbo yake aliyokuwa anatumia kama kufanyia maigizo. Akashangaa Mwamba anaanguka chini. Mwisho wa siku akawa amemkanyaga kichwani. Wanashangaa jamaa ni mpole tu. Hi, huyu jamaa inakuwaje siku ya leo? Baada ya kelele kuwa nyingi sana katika maeneo hayo ya madarasa, mwalimu wa zamu akatimba katika maeneo hayo na kusimamisha ugomvi huo. Sasa kitu ambacho kinawashangaza marafiki zake ni kwamba wanashangaa jamaa imekuwaje siku ya leo anakuja kama mlemavu na hawezi kabisa kutembea kawaida, ikiwa siku za hivi karibuni alikuwa amepokea uponyaji wake na alikuwa fresh tu. Jamaa haelewi kabisa nini ambacho marafiki zake wanakizungumza. Akabaki anawashangaa tu, mimi nimewahi kuwa mzima au mnanifanyia unafiki? Mayo alikuwa akizungumza na mwanae ambaye yuko katika hali ya kizimu, kwa maana ya kwamba mwanae alishafariki kitambo kirefu. So upande wa huku watu wanaovalia nguo nyeupe ni watu ambao walifariki na ana mpango wa kupambana na mashetani wote waliopo duniani. Sasa Mayo kwa sababu yuko duniani alikuwa akimwombea Somuni kwamba arudishiwe kumbukumbu zake na hali yake iweze kurudi kama kawaida, kwa sababu ni kijana ambaye ni msalabu na ni mtulivu na anaamini kwamba baada ya kurejeshwa atakuwa yuko kawaida kabisa. Lakini bado Mwamba alipoenda kupeleka hoja hiyo kwa wale viongozi wa mizimu, wakasema kwamba haitowezekana kabisa kuweza kurejeshewa kumbukumbu zake. Huyu mama anayefahamika kama Mayo moja kwa moja katimba katika mitaa ambayo Mwamba Somuni alikuwa akisoma. Hapa kana anamwangalia akagundua kwamba jamaa anaendelea vizuri tu, yuko na marafiki zake. Lakini kitu asichokuwa anakijua ni kwamba huyu jamaa darasani kule aliweza kupigwa kweli kweli mpaka akawa amekanyaga kichwa. Hasa huku mtaani bana, kuna mpumbavu mmoja hivi alikuwa amemuua mke wake. Sasa kwa sababu jirani yake alikuwa ameshuhudia tukio hilo la mauaji, basi akataka kumuua na huyo jirani yake. Akachukua kisu na kwenda kumfuata huyo jirani yake. Sasa kwa bahati mbaya zaidi, kabla hajamchoma huyo mtu, akashangaa kuona kwamba yule mtu amepaa ghafla na kujipachika katika eneo fulani hivi la mti. Wakati huo Afande Kimu alikuwa ametimba katika maeneo haya, na kwa sababu alishuhudia ya mauaji yalikuwa ni ya kinamna fulani hivi kama kishetani shetani, ikabidi kwenda kuwashirikisha hao winda mashetani na kuambia kuwa ameweza kushuhudia jambo la kustaajabisha zaidi. Hapo akaja kugundua kwamba kuna uwezekano shetani level number 3 ameweza kujitokeza mwingine zaidi tofauti na yule wa kwanza, labda waanze kulipeleleza tukio hili. Bibi Ana mara baada ya kuitazama picha ya mauaji akasema kwamba Fanya mauaji ni watu wawili tofauti. Mtu wa kwanza kabisa ni shetani ambaye ana level ya kwanza ndio aliweza kumuua mke wake, na shetani level ya tatu ndio aliyeweza kumuua huyo shuhuda. Hasa katika vyombo vya habari, taarifa inayotangazwa ni kwamba gari aliyokuwa anatumia Mwamba Chansing imeweza kutwa katika maeneo ya mapoli ikiwa imeteketea vibaya mno na ndani yake kulikutwa kuna mwili. Sasa hapa wakaanza kuhisi kabisa huenda hapa kuna mchezo, serikali kwa sababu imeshakubaliana kuingia dili na Mwamba Chansing, sasa wameamua kutengeneza kama vile ameweza kufariki. Basi Mutaki pamoja na bibi Ana wakatimba katika eneo hili la kituo cha polisi, lakini walipofika katika eneo hili wakashangaa wanamkuta Mwamba Somoni akiwa katika mitaa hii, naye alikuwa anataka kuhakikisha tu kwamba je, huyo shetani ameweza kufa, lakini haelewi ni kwa nini amekuja katika hichi kituo cha polisi kuja kuhakikisha na kumbukumbu zake hazipo. Ikabidi Mwamba kumkumbatia tu. Baadaye kidogo vyombo vya habari pamoja na meya wa jiji akatangaza kwamba Chansing adui alikuwa anamuinda kwa muda mrefu, kwa sasa hivi hayupo tena duniani, hivyo vita kuhusiana na Chansing imekomea hapo. Basi watu walikuwa wamefurahi kweli kweli na kupata amani ya mioyo yao, kwani Chansing hayupo tena. Lakini upande wa pili polisi Kim pamoja na hao winda mashetani wakawa wameufuata ule mwili ambao unadhaniwa kuwa ni wa Chansing na sura yake ilikuwa imeharibika kabisa. Hasa ikabidi waanze kufanya utaratibu, je, tunaweza tukapima DNA? Wakagundua kwamba hawana ruhusa yote ya kufanya DNA mpaka wapate kibali maalum. Katika utafiti huu ni kwamba Somoni akatoa wazo kusema kwamba nilikuwa nimempiga ngumi ya ubavu ambayo ilikwenda kuharibu mbavu yake. Mwamba Somoni alikuwa amemvunja ubavu mmoja. Sasa mbona huyu ubavu zake zote ziko vizuri? Kwa hiyo huyu sio Chansing. Hapa tumechezewa mchezo tu. Baadaye Motaki akapata wasiwasi ni kwamba ni kwa nini Mwamba Somoni alikuwa ametimba katika maeneo haya ya kituo cha polisi na ni kwa sababu gani? Akaamini kwamba huenda kumbukumbu za Mwamba bado zipo, na ni kweli kabisa Somoni alikuwa na kumbukumbu zote. Anasema kwamba yule kiongozi ambaye ni mdhamini mkuu wa hili kundi la mashetani hakuwa amefuta kumbukumbu zake zote, bali ilikuwa ni mpango asili tu ambao alikuwa amemwachia Mwamba kumbukumbu na kumwambia kuwa awe msiri katika jambo hili, na ameomba kabisa akamwambia Motaki kwamba asijaribu kutoa siri hii kwamba yeye ana kumbukumbu zote za zamani. Kwa kuwa Motaki ameambiwa kwamba asijaribu kuvunja sheria za hao winda mashetani, akagundua kwamba hawezi akadili na hao maadui zake yeye kama yeye. Ikabidi kwanza kumtumia huyu polisi Kim na kumwambia kuwa ni vyema angemkamata Director No pamoja na huyu Director Chen ambao ni polisi mkuu katika eneo hili la kituo ili aweze kuwashughulikia kwa mujibu wa sheria. Kweli kabisa bibi Kim moja kwa moja kama ametangaza na kusema kwamba anahitaji kuwakamata hao watu kwa sababu ana ushahidi, na mtu aliyeweza kumtumia katika kuwakamata hao watu wazito akamtumia huyu Director Chen. Licha ya kwamba Director Chen hakubaliani kabisa na maamuzi ya bibi Kim, lakini atafanyaje? Kwa sababu kwa mujibu wa sheria kama mtu ana ushahidi ni lazima atekeleze oda. Ikabidi basi kwenda kumkamata huyu Director No na moja kwa moja akampeleka katika kituo cha polisi, na mtu pekee wa kuweza kumhoji hakuwa mwingine bali ni bibi Kim ambaye amesema kuwa ana ushahidi. Upande wa pili tunaonyeshwa Mamba Chansing ambaye amejibadilisha kabisa utambulisho wake na hatambuliki kabisa kwamba yuko hai. Kwa basi katika mitaa huko akaendelea kuua watu na kuchukua nafsi zao ili aweze kuwa na nguvu zaidi. Huku mitaani meya wa jiji aliendelea kupita katika gari na amejipatia umaarufu mkubwa sana mara baada ya kukamilisha jukumu lake la kuweza kumwangamiza Chansing, mtu ambaye alikuwa anaogopa zaidi katika mitaa, lakini kumbe alikuwa amemhifadhi kisirisiri. Vyombo vyote vya habari vilikuwa vikionyesha Mwamba Meashin kwamba amejipatia umaarufu mkubwa siku za hivi karibuni na anatarajiwa kuwa rais wa nchi kutokana na zile takwimu ndogo ndogo zilizoweza kufanywa. Na ni kweli kabisa bwana, mtoto wake huko shuleni naye akazidi kujigamba na kusema kwamba atahakikisha kwamba walemavu wote anaenda kuwatupa katika vioo. Na hawakuishia hapo, akamvizia Mwamba wakati anarudi kutoka shuleni. Hapa wakaanza kumpiga vibaya sana. Jamaa akawa amekasirika kweli kweli na kuona kwamba hawa watamzoea vibaya. Mwisho wa siku akawageuza wote na kuambia kuwa kama mkizidi kuingia katika njia yangu basi nawaahidi wote watatu nyinyi nitakwenda kuangamiza. Akiwa anarudi sasa nyumbani akakutana na watu njiani wale ambao wanataka kumpigia kula huyu Meashin, na hapa walikuwa wakimshangilia kweli kweli, lakini hakutaka kabisa kuweza kujizuia katika jambo hili. Akapenya mpaka katikati yao na mwisho wa siku akajitokeza mbele, na hapa akamwambia Meashini moja kwa moja kwamba ndahakikisha na kuangusha katika ugombea wako. Meashini kuyasikia maongezi yale ili kuweza kujisafisha mbele za watu akasema kuwa jamani, uongozi uliopita unaonekana ulifanya mambo mabaya sana kiasi ambacho watu wanachukia kabisa serikali yao. Basi bana, nikupe pole kijana wangu, na kisha kwamba nitakwenda kuhangaikia matatizo yote ambayo yanawasumbua wananchi ili wananchi msiwe na chuki na uongozi unaokuja. Lakini alipogeuza sura yake alijikuta amekasirika kweli kweli na kuagiza kwamba huyu mtu ni lazima afe. Bidada Ana akiwa ameketi na wenzake siku ya leo alikuwa amehisi uwepo wa mashetani mawili wenye nguvu zaidi, na akamwambia kuwa jirani na sisi kuna mashetani mawili ambao wanaelekea kuja katika upande wetu na yana nguvu kuliko kawaida. Wote wakawa wameshtuka kweli kweli kusikia habari hizi, na ni kweli kabisa kunaonekana kuna basi moja ambao bibi Yang Hee yule aliyekuwa ameweza kumuua mume wake kwa kumzidishia peanut butter akiwa ndani ya gari ya wafungwa alikuwa akifuatiliwa na Mwamba Changsi ambaye alijua kabisa kwamba anakuja kumsaidia, na hapa wataungana na kuwa timu moja na kwenda kuyatekeleza majukumu yao kama kawaida. Hasa Somoni bana, pasipo kujua leo kuna mtu mmoja aliweza kumkuta njiani akiwa anakoswa koswa na gari, ikabidi kwenda kumsaidia, lakini ule ulikuwa ni mtego. Mwisho wa siku akawa amekamatwa na kuingiza katika gari fulani. Ikabidi kujifanya zuzu kabisa akiwa haelewi jambo lolote ile wala hana uwezo wote ule. Ikabidi kuwatazama tu hao waliokuwa wanamfanyia tukio hili. Kweli bana, kumbe waliokuwa wamemnasa ni watu wabaya zaidi, kwani alikuwa ni ule Mwamba Chansing. Na hapa akawatumia video wale wawinda mashetani na kuambia kuwa mmoja wenu tayari nishamtia katika mikono yangu na nitakwenda kumteketeza. Baadaye tena kitu cha kushangaza wakaweza kumshuhudia bidada Yang Hee ambaye alionekana kutoroka gerezani. Hichi kitu kikabaki kinawashangaza na akakivunja kidole kimoja cha Mwamba Somon, na hapa kaahidi kwamba nitakwenda kumwangamiza huyu mtu na anayefuatia kutokea kwa huyu ni Mwamba Motak. Lakini wakati wanaelekea katika eneo hilo wakaanza kujadili jambo moja tu, ikiwa shetani mmoja wa level 3 anaweza kutuendesha akili yetu kiasi hicho, leo tunakwenda kupambana Na mashetani wawili ambao wote ni level 3. Okay, unadhani nini kitakwenda kujiri? Je, watafanikiwa kuyashinda hayo mashetani mawili yenye nguvu zaidi ikiwa shetani mmoja tu aliweza kuendesha kichwa na wamebakia watatu na wenye uwezo ambao ni dhaifu kidogo tofauti na vile walivyokuwa wanne? Tukutane katika episode inayofuatia, episode ya 9 itakwenda kutupa majibu. Lakini kumbushe tu kwamba katika ukurasa wa comment hapo kuna link inayokuunganisha moja kwa moja katika group langu ili uweze kufurahia burudani zetu. Lakini nakwambia kwamba sehemu ya 9 hiyo hapo juu kama unavyoweza kuona katika skrini yako, unaweza ukaigusa hapo na moja kwa moja ikakupeleka kuitazama sehemu ya 9.